Nitumie fursa hii kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutatua changamoto mbalimbali na kuifanya wilaya yetu ya Rorya tutembee kifua mbele kwa kuleta pesa nyingi za ujenzi wa miundombinu na ujenzi wa madarasa. Katika shule hii mpya Mheshimiwa Rais ameleta hapa milioni 540. Haya madarasa mnayoyaona ni milioni 540. Madarasa ambayo mlikuwa mnasoma na shule ambayo mlikuwa mnasoma kulikuwa na mlundikano, wanafunzi zaidi ya 1300 mlikuwa mnasoma katika madarasa na miundombinu ambayo haikuwa rafiki, lakini kwa sababu ya mapenzi mema ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameona kuna haja sasa ya kufanya wanafunzi msome katika mazingira rafiki, kupunguza huo mlundikano, na ndio maana ameleta hapa milioni 540 kwa ajili ya ujenzi wa hii shule mpya ambayo hakika inang'aa, inawaka na kumeremeta. Mama Samia oye! Namna pekee ya kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais ni kufanya mambo yafuatayo. Moja, upande wa walimu ni jukumu lao kutimiza majukumu yao ya kuhakikisha watoto mnapata elimu bora, wanasimamia ufundishaji madhubuti. Na nitoe rai, nitoe wito kwamba katika wilaya yetu ya Rorya yale mapumziko na likizo ya walimu imeshaisha. Mnachotaka kuona walimu wakiwa makazini wanachapa kazi, hilo ndio jukumu la walimu. Darasa la saba, darasa la nne na wale wa sekondari, mnasoma mnafaulu kwa bidii, ili kesho na kesho kutwa nataka tuwaone wanafunzi waliotokea hapa katika shule hii mpya, basi mkiwa katika nafasi kubwa kubwa katika maeneo mbalimbali, ili nanyi muweze kuisaidia jamii yenu. Kwa hiyo jukumu lenu wanafunzi ni kuhakikisha mnasoma na mnafaulu. Hili niliseme wazi, tunachotaka kuona wazazi wanasimamia watoto wanakuja mashuleni, wazazi wanasimamia watoto wasiwe watoro, na swala la utoro tunalipiga marufuku kuanzia leo, na ili iwe jukumu la wazazi, walezi, jamii inayozunguka maeneo yote. Lakini vile vile ni jukumu la walimu kuhakikisha tunatengeneza urafiki, tunatengeneza mazingira rafiki ya kuendelea kuzuia utoro wa ujumla na utoro ule wa rejareja. Kwa hiyo kuanzia leo natamka rasmi kwamba swala la utoro katika wilaya yetu ya Rorya ni marufuku. Yako maeneo ambayo wazazi wengi wamekuwa na utamaduni wa kuwaficha watoto wenye changamoto na watoto wale ambao wana mahitaji maalum, watoto ambao baadhi yao wana ulemavu. Imekuwa na huo utamaduni umejengeka wa wazazi kuwaficha watoto wenye uhitaji maalum. Sasa wito wangu na rai yangu, wazazi na walezi, msiwafiche watoto wenye mahitaji maalum, kwa sababu na wao wana haki ya msingi ya kupata elimu. Na serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imetengeneza mazingira rafiki na miundombinu wezeshi kwa watoto hao wenye mahitaji maalum kuweza kupata elimu. Kwa hiyo hatutovumilia kwa mzazi yoyote, mlezi au jamii ambayo inawaficha watoto wenye mahitaji maalum kwa maslahi yao kwenye nafasi yao. Sisi tunachotaka kukiona watoto wote wa Rorya wakipata elimu na elimu katika mazingira rafiki, na wale watoto ambao wenye mahitaji maalum na wao wana haki ya kusoma na wao wanastahili kupata elimu kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Kwa hiyo wale wazazi ambao wanaowaficha wajue kabisa na wajipange, kwa sababu watakuwa wameamua kupambana na vyombo vya dola. Nami kama mkuu wa wilaya ya Rorya sitokaa kamwe kuwaona na kuwavumilia wazazi ambao wanawaficha watoto wenye mahitaji maalum. Tunachotaka kuona watoto wakipata elimu.
Kwa jina naitwa Mwalimu Revocatus Nyauki Kitanda, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Kweroma.
Shule mpya iliyojengwa na Mama Samia. Na shule katika mradi huu wa shule mpya tulipokea milioni 545 ambazo tunamshukuru sana Mama Samia, kwani ni baada ya kuwa serikali imeona shule mama ambayo ni Kinesi A ilikuwa na watoto wengi sana, na kulingana na miundombinu basi watoto wakawa wanashindwa kupata elimu bora. Na shule hii kwa sasa, matumaini yangu kuwa baada ya kuwa tumepata shule bora iliyo na miundombinu bora, tunategemea kutoa elimu nzuri. Mimi nikishirikiana na walimu wenzangu tutasimamia elimu bora ambayo inatakiwa kulingana na uhitaji wa watoto. Na nikiwa kiongozi, matumaini yangu kuwa wazazi wamepokea shule kwa moyo mmoja na wamefurahi sana. Rai yangu kwa wazazi sasa kujitoa kwa kadiri wawezavyo, kushirikiana na walimu kuhakikisha kwamba elimu inayotolewa inakidhi ubora na inakidhi mahitaji ya watoto, na wazazi wale wote walio na watoto wenye mahitaji maalum, kwa kuwa shule iliyojengwa ina miundombinu, basi walete watoto wenye mahitaji maalum waweze kupata elimu ambayo inatolewa katika shule hii yenye miundombinu bora inayokidhi mahitaji yote kwa watoto.